Ujambo na uhali gani mtazamaji wa SQF TV, karibu tena siku ya leo kwenye kipindi chetu cha Afya Tips. Ni kipindi ambacho tunakutana hapa kuzungumza masuala mbalimbali kuhusu namna ya kuboresha na kuzijenga afya zetu. Na leo siku nyingine tena tuko na episode nyingine ya mfululizo wa vipindi hivi ambavyo umekuwa ukivipata na utaendelea kuvipata kupitia SQF TV peke yake. Leo tuko na mgeni anakwenda kwa jina, nimtambulishe kabla hujamuona, anakwenda kwa jina la Bahita Mseti Chacha. Anatoka taasisi ya Vision of Hope Initiative.
Initiative.
Tutakuwa tukizungumza naye kuhusu uraibu. Nafikiri mtazamaji unaweza ukawa umewahi kufahamu au kusikia kuhusu neno hili uraibu, lakini kwa leo tutachimba kwa ndani, tutazungumza kwa kina. Kwa hiyo nikusii utufuatilie mwanzo mpaka mwisho. Pia unaweza ukatuma maoni yako kwa kutoa comment, lakini pia kwa kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia jina la The Same Qualities Foundation na YouTube ni SQF TV. Jina langu ni Pantaleo Rugwisha. Elda Bahita, karibu sana studio za SQF TV.
Naam. Asante sana. Asante sana.
Na sasa ni wakati wa kumjuza mtazamaji kama ambavyo nimemtambulisha kwamba leo tutazungumza kuhusu mada ya uraibu. Labda kwanza mtazamaji afahamu labda uraibu ni nini?
Ni nini?
Yeah.
Asante. Na uraibu kwa lugha rahisi tunaweza tukatumia uraibu ni ugonjwa. Ugonjwa kama yalivyo magonjwa mengine. Lakini sasa utaniuliza tena kwa ndani ni ugonjwa aina gani huu, sio bwana?
Ndio.
Na miaka hivi karibuni wanasayansi na wanasaikolojia wamekuja kugundua kwamba kuna wakati fulani mwanadamu anaweza akawa na tatizo la namna ubongo wake unavyofanya kazi na ubongo wake unavyotafsiri mambo.
Ndio.
Kwa sababu ya shinikizo la vichochezi au kemikali ambazo zinabadilisha namna mfumo unavyofanya kazi wa ubongo. Hivyo basi, kwa lugha rahisi tunaweza tukasema hivi, uraibu ni ugonjwa wa akili ambao unajirudia rudia kila wakati ambapo mtu anatumia dawa ya kulevya. Nikisema dawa ya kulevya nayo is a broad term. Tunaweza tukasema dawa ya kulevya ni kemikali yoyote ambayo inambadilisha hisia yule anayetumia. Sasa nikisema kemikali hapo kuna vitu vingi ndani yake. Tunaweza tukawa tunaongelea kuhusu tumbaku, tunaweza tukawa tunaongelea kuhusu pombe, tunaweza tukawa tunaongelea kuhusu dawa za kulevya, na dawa za kulevya nazo zina madaraja yake. Kuna ziko katika classes, kuna stimulant, vichochezi, kuna vipumbaza, kuna vileta njozi. Kwa hiyo aina zote za kemikali ambazo huyu mtu atatumia na zikabadilisha mfumo wake wa fahamu, na ule mfumo wa fahamu ukaenda ukabadilisha vile ubongo unavyofanya kazi, tunasema function and structure, au sio? Jinsi ubongo umbile lilivyo, jinsi unavyofanya kazi. Hivyo tayari yule mtu anakuwa amekuwa mraibu wa kile anachokitumia. Hiyo ni jambo moja. Lakini pia inawezekana mtu akawa mraibu lakini hatumii dawa hizi za kulevya. Akawa na tatizo hili la uraibu lakini akawa na tabia zingine ambazo akizifanya zinamfanya anakuwa mraibu. Kwa hiyo uraibu una engo mbili.
Mbili.
Kwa hiyo ni tatizo la akili, ni tatizo la afya ya akili ambapo mtu akiwa anatumia hivyo vitu au anafanya hizo tabia zinafanya ubongo wake unabadilika umbile na namna zinavyofanya kazi.
Namna zinavyofanya kazi.
Kwa hiyo anakuwa hafanyi kazi kama mtu wa kawaida tena, kwa sababu mfumo mzima wa fahamu, mfumo mzima wa kufikiri, wa utendaji kazi, hisia zake, kumbukumbu zote zinakuwa zimebadilika.
Okay. Zimebadilika.
Kwa kifupi naweza nikasema hivyo.
Unaweza ukasema hivyo. Safi kabisa. Mtazamaji, nafikiri tayari utakuwa na uelewa au ufahamu kuhusiana na tatizo hili la uraibu au ugonjwa wa uraibu. Lakini natamani tufahamu kutoka kwako Mr. Bahita kwamba ili tatizo linajidhihirishaje, yani linaonekana vipi kwa watu tofauti tofauti, ya watoto, labda kwa mtoto ikitokea, huenda mtoto akawa mraibu lakini akawa yeye ni vigumu kwake kujifahamu kwamba nina uraibu.
Mtu atalionaje? Na uraibu.
Yeah.
It's true. Sasa hii ina engo tofauti tofauti. Jambo la kwanza kabisa, tafiti za hivi karibuni zimekuja kuonesha kwamba watoto wanaozaliwa na tatizo la Tunasema haiba, tatizo la kihaiba. Kwa Kiswahili tunakosa neno zuri, lakini tunasema antisocial personalities, au sio?
Ndio.
Kwa hiyo watu wanaozaliwa na tatizo la haiba wengi wao sasa hao wanakuwa na antisocial, tunakuta watoto waongo waongo, waizi, mtoto akimnyima kitu anagaragara, unajua watoto wanapiga wenzia, aggressive behaviors. Kwa hiyo watoto wengi wanaozaliwa wakikuwa na tabia hizi za antisocial personalities huwa 80% wanadondokea kwenye tatizo la uraibu. Kwa hiyo inavyoonekana chanzo kikubwa cha watu wengi kuingia katika uraibu, jambo la kwanza watoto hasa ni hizo kujenga hizo tabia ambazo ni hatarishi ambazo zinawapelekea kule. Hilo la kwanza. La pili, wengine wanasayansi wanasema genes, genetics, inawezekana vinasaba vyako huko ulikotoka kuna vinasaba au chembechembe za uraibu.
Za uraibu.
Kwa hiyo ukazaa mtoto, kama ulikuwa baba mraibu, uwezekano mtoto naye akawa mraibu ni mkubwa.
Akarithi.
Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu wanasema ni social biological settings, namna jamii zetu zimekaa, taarifa tunazozipokea, kwa sababu kuna sehemu kubwa kwamba taarifa unazozipokea zinakushape namna unavyofikiri na namna hisia zako zinavyojengeka. Kwa hiyo inawezekana katika jamii unayokaa au mtoto anapokaa au wewe unapokaa, watu wanatumia na wanatumia kiasi kwamba inakuwa ni kawaida. Kwa hiyo wewe unapojaribu kutumia ukifikiri ni kawaida, ukiwa na hizo factors zingine, basi hilo bomu la huo ugonjwa linalipuka. Kwa hiyo utaweza kukuta kuna mtu yeye anakunywa bia moja, bia mbili, afu anaenda kufanya shughuli zake, lakini huyu mraibu yeye akigusa moja tu mpaka na simu ataweka ili apewe ile pombe.
Inalipuka. Moja tu. Ndio.
Kwa hiyo anakuwa yeye anashindwa kujizuia. Kwa hiyo tunapoongelea uraibu, inawezekana kabisa kuna sababu nyingi za kibiolojia, za kijamii, za kimazingira, lakini pia hiyo kuna vitu vitatu ambavyo vinafanya mtu awe mraibu. Lakini pengine nirudishe kwako nisiende zaidi ya kile ambacho hujaniuliza.
Sawa. Nafikiri tunaendelea kumsafirisha vizuri mtazamaji na anaendelea kupata vitu kuhusiana na swala hili ama tatizo la uraibu.
Asante. Naam.
Lakini sasa tufahamu kuhusu labda kuna aina za uraibu zipo. Labda tufahamu ni aina zipi ambazo zinajulikana sana.
Asante sana. Yani sana kuna kitu kinaitwa SUD, Substance Abuse Disorder.
Ndio. Ndio.
Na hii inakuwa ni hii tuliosema ya kwanza ya vilewesho, kemikali, substance. Kuna vitu ambavyo unavitumia na ukivitumia vinaenda vinabadili mfumo wa namna ubongo unavyofanya kazi. Lakini kuna wakati unaweza usitumie hivi vitu, lakini ukawa una indulge, unafanya tabia fulani ambazo zinaathiri vile vile dawa zinavyoathiri ubongo. Nitakupa mfano. Mtu anayekula chakula, tuachane chakula.
Ndio.
Kuna mtu anacheza kamari kwa mfano. Kumbuka huyo hatumii dawa, sio? Lakini anapocheza kamari, athari anayoipata kwenye akili yake na mazingira yake ya nje inakuwa ni kama mtumiaji wa dawa za kulevya.
Okay.
Kuna mtu anafanya ngono sana. Tunasema sex addicts, sio? Kwa hiyo mtu ambaye ana uraibu wa ngono na yeye anapata raha ile ile anaokunywa mlevi, sio? Kwa hiyo kila anapojihusisha na mahusiano ya kingono kuna raha anayoipata kama mtu anayetumia dawa za kulevya. Kwa hiyo kuna hizo shopping, kuna mwingine anakuwa ni mraibu wa shopping, yani kununua tu.
Shopping.
Kwa hiyo inategemea, kuna mwingine simu hizi bando, yani bando lake unaweza kukuta yani anaweka mpaka unaweza kushangaa akipiga hesabu ya bando analotumia ni nyingi kuliko hata sadaka anaotoa kanisani.
Bando likiisha. Ndio.
Ushanielewa? Kwa hiyo ina maana hiyo inamfanya mtu awe mraibu.
Ndio.
Lakini hizo zote zinaweza kuwa ni tabia, lakini ili uzione sasa ni tatizo, mambo matatu. Jambo la kwanza, lazima uwe wanasema more ni zaidi. Kwamba ukiangalia trend yako ulivyoanza na sasa ulipo, unaona mbona nilianza nilikuwa naweka bando la 1000, leo naweka bando la 5000 kwa siku. Ina maana hiyo trend inakuonesha kuna muongezeko. Na ule muongezeko katika ubongo tunasema kuna kitu kinaitwa tolerance. Ubongo wako dopamine inavyomwagika inajenga usugu. Kwa hiyo kesho bando la 1000 halikutoshi, inabidi upate la 2000. Sigara moja haikutoshi, inabidi upate sigara mbili. Pombe chupa moja haikutoshi. Kwa hiyo ndio uraibu unavyoenda. Hilo jambo la kwanza, unapoongeza Kiwango cha matumizi.
Ndio.
Lakini jambo la pili linalothibitisha kwamba utakuwa ni mraibu aidha wa vilewesho au hivi vitu vingine, pale ambapo unakuwa ukikikosa unajisikia vibaya, au sio? Wanasema withdraw. Sasa hii withdraw inakuwa ina sehemu mbili, kuna physical withdraw na mental, ya kiakili, au sio bwana? Kwa hiyo inapokuwa amekikosa kile anachokitumia, yaani ukikosa bando yani unaomba, unakopa mpaka kwa watu, bwana nirushie, umeshanaelewa.
Unahisi unataka kufa. Ndio. Ndio.
Hivyo hivyo na mvuta sigara, akikosa ile sigara anajisikia vibaya, mwili unajisikia vibaya. Hivyo hivyo na mtu wa pombe. Lakini inawezekana pia akawa hajisikii kimwili vibaya, mwili hauumi na nini, lakini kisaikolojia, maana craving wanasema ni psychological pain, sio? Yani una maumivu ya ndani, hichi kitu ningekipata ningejisikia vizuri. Ukishaona hiyo jua una tatizo. Lakini jambo la mwisho ambalo watu wengi hawalijui ni kwamba unapokuwa unafanya hizo tabia au unatumia hicho kilewesho, hiyo pombe, hiyo kemikali inakubadilisha hisia, inafika mahala unakuwa mwongo. Wanasema mwongo, unakuwa yani unakuwa defensive, unatetea kile kitu at any cost. Au sio bwana? Kwamba inafika mahali watu wanaweza kukwambia hicho unachokifanya sio sawa, lakini uko tayari kukitetea, kusema uongo, yani unakuwa unasema denial, unakuwa unakataa uhalisia wa mambo. Kwa hiyo hayo mambo matatu yanakuqualify kwamba utakuwa aidha una uraibu huu wa vilewesho au uraibu wa tabia za kiraibu.
Sawa kabisa.
Asante.
Umetaja mfumo, umetaja msamiati fulani hivi. Nafikiri mtazamaji anaweza akawa amebaki njia panda.
Njia panda,
Kabla tujaenda kwenye mapumziko, ni vizuri ukawaelezea watazamaji kwamba dopamine, neno dopamine lina maana gani?
Asante.
Ndio.
Asante, umenileta sehemu nzuri sana.
Ndio.
Kwenye ubongo wa binadamu kuna ubongo umegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ubongo wa mbele, prefrontal cortex, kuna ubongo wa katikati na ubongo wa nyuma. Ubongo wa katikati kazi yake ni kuchakata hisia. Kuna vitu pale ndani, kuna thalamus, kuna amygdala, kuna vitu vingi pale.
Ndio.
Lakini katika ule ubongo wa katikati, sehemu ya kuchakata hisia, binadamu ana hisia kubwa mbili. Au sio? Kuna hisia chanya na hisia hasi. Tunasema kuna hisia za furaha na hisia ambazo sio za furaha.
Ndio.
Sasa hizi hisia ambazo ni za raha au hisia za furaha nazo zimegawanyika. Na kila hisia unayosikia, unayoihisi, kuna kemikali au kuna neurotransmitter au kuna homoni ambayo inamwagika inachochea ujisikie vile unavyojisikia.
Okay.
Sasa kwa mfano unampenda mtu, ukiwa unampenda mwanamke labda uko katika mapenzi, kuna kemikali homoni inaitwa oxytocin inamwagika. Ukiwa unapata maridhio, tunasema reward, yani umemaliza labda kufanya kazi alafu unajisikia vizuri, tukimaliza kipindi kuna hali unajisikia vizuri, kipindi kimeisha, kuna kemikali inaitwa dopamine inamwagika. Ili ulale usingizi, unajua usingizi una raha yake.
Ndio.
Kuna kemikali inaitwa serotonin nayo inamwagika.
Inamwagika.
Ili kwa mfano umeumia mahali, ushawahi kucheza mpira unaumia, alafu kipindi unacheza mpira usikii maumivu.
Usikii maumivu.
Lakini ukitoka ndo unasikia. Kwa nini kipindi kile unacheza usikii maumivu? Au baada ya yale maumivu yanaenda wapi? Kuna kemikali inaitwa endorphin nayo inamwagika, inakuwa kama painkiller, inaondoa maumivu. Sasa dopamine ni kemikali ambayo inawapa binadamu maridhio. Yani ili wewe uwe na hamasa ya kufanya jambo lolote, lazima dopamine imwagike. Kwa hiyo sasa ukiwa inakupatia raha fulani. Kwa hiyo ukitumia dawa unalazimisha ile dopamine imwagike mara 10 zaidi ya ile hali ya kawaida.
Okay.
Kwa hiyo unasikia raha zaidi. Kwa hiyo ukiacha kutumia dawa ina maana hujisikii tena raha. So, sijui umenielewa.
Nimekuelewa.
Kwa hiyo hii huwa inafanyika mara nyingi kwamba vijana wengi wanatumia dawa kwa sababu nyuma pia, hii sababu pengine sikuisema, huwa kuna maumivu ameyapitia. Tunasema trauma, maumivu ya kunyanyaswa, ukatili wa kijinsia, violence. Kuna mambo nyuma ambayo yanamfanya huyu kijana, pengine familia aliyotokea ni familia zilizovunjika. Kwa hiyo kuna maumivu anayo, anapokuwa na yale maumivu kwa muda mrefu, ina maana zile kemikali za furaha zinashuka, hasa dopamine.
Okay.
Kwa hiyo zinaposhuka anatafuta mwili kwa asili unatafuta nitafanyaje nijisikie raha.
Au sio bwana? Kwa hiyo unapotafuta hivyo unakuta sasa utaingia, mwingine anaingia kwenye mpira, anafanya hii, kila mtu sasa unakuta usipokuwa na uelewa mzuri, ukiingia tu kwenye dawa tayari unakuwa addicted, kwa sababu tayari inakupatia raha ile ambayo ulikuwa uipati mwanzo. Kwa hiyo dopamine kazi yake kubwa ni kutupatia reward, kutupatia maridhio na kutupatia hamasa ya kufanya mambo na wakati fulani inacheza kama memory na inatukumbusha kwamba ukifanya kitu fulani utasikia raha, ukinywa maji ukiwa na kiu utapata maridhio. Kwa hiyo hiyo ni kemikali ya furaha ambayo huwa inaharibika sana mtu anapotumia dawa za kulevya au anapokuwa ana tabia za kiraibu.
Asante sana Mr. Bahita. Na mtazamaji wa SQF TV, hivyo ndivyo ambavyo tumeelimika au habarishwa na Mr. Bahita kutoka The Vision of Hope Initiative kuhusiana na swala zima la uraibu. Naamini umefahamu mengi, umejifunza mengi, na kama una jambo la kutuambia ama kuna kitu unatamani ufahamu kwenye mwendelezo wa vipindi vyetu vya Afya Tips vinavyofuata, unaweza ukatuandikia kwenye maoni YouTube hapo chini kwa comment, na sisi tutaona maoni yako na tutafanyia kazi sawa sana utakavyoomba. Lakini pia unaweza ukaendelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram ni The Same Qualities Foundation na YouTube ni SQF TV. Ulikuwa nami mtangazaji wako Pantaleo Rugwisha, nilikuwa naye mgeni wangu Mr. Bahita Mseti Chacha kutoka Visions of Hope Initiative.
Chacha Initiative.
Kwa hiyo kwa sasa tukutane kwenye episode ijayo.